Gani na karibuni kwa mara nyingine tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Basi kabla ya yote tukukaribishe kwa muktasari. Polisi yaua watu 13 wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkoani Pwani.
Tutapata pesa dola zaidi ya milioni 350.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Bill Gates aifadhili Tanzania mabilioni ya fedha.
Na hapa Kenya, katika uchaguzi wa Kenya, muungano wa vyama vya upinzani NASA wadai Raila Odinga anastahili kupewa ushindi. Lakini tume ya uchaguzi Kenya IEBC yaomba subira ikamilishe kazi, ingawa hofu yazidi kutanda.
Na tuanzie na hapa nyumbani ambapo jeshi la polisi limewaua watu 13 wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkoani Pwani, ikiwa ni pamoja na kushiriki mauaji ya watu mbalimbali mkoani humo, kumiliki silaha na bidhaa za wizi. Florian Kaijage anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi, jana usiku katika mapori ya kijiji cha Rungungu, mtuhumiwa mmoja akiambatana na askari polisi walikwenda kuonyesha ngome ya watuhumiwa wenzake, lakini baada ya kukaribia eneo la tukio ukatokea upinzani mkali wa majibizano ya risasi. Utambuzi wa vielelezo vilivyopatikana eneo la tukio unaonesha kuwa watuhumiwa waliouawa na polisi walishiriki matukio ya uhalifu maeneo mbalimbali, ikiwemo kuwaua askari polisi 8 katika tukio la Mkengeni wilayani Kibiti.
Watu 13 waliouawa na jeshi letu la polisi ndio walikuwa wanatusumbua sana sana sana, hasa huyu Hasani Njame. Huyu ameanzia, kama waandishi wa habari mtakavyokumbuka, ameanzia kufanya fujo zake Tanga na timu yake, akaja kufanya vurugu zake akaenda Mwanza. Sasa mwisho wa siku akaja kuungana na wenzake katika makundi haya. Kwa hiyo kama alikuwa anasema kamanda operation, ile tukio askari wetu 8 waliuawa, OCCID aliuawa, silaha zetu zilikamatwa. Kwa hiyo baadhi ya silaha ndio hizo zimekamatwa.
IGP Sirro amewataka wakazi wa mkoa wa Pwani kuondoa hofu ya kwamba eneo hilo si salama na kuwataka waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam.
Mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill and Melinda Gates, Bill Gates, amezungumza na Rais Dr. John Magufuli ambapo pamoja na mambo mengine ametoa zaidi ya dola za Marekani milioni 350 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 777 za Tanzania kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo, afya na mifumo ya kielektroniki ya upatikanaji wa taarifa. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, shughuli iliyokuwa hapa ni mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill na Melinda Gates ambaye ni Bill Gates, akiwa mgeni wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo walitumia muda kadhaa kuzungumza na kukubaliana kushirikiana katika maeneo kadhaa.
Tutapata pesa dola zaidi ya milioni 350. Dola milioni 350 milioni zitahusika kwenye afya, kwenye kilimo, na kwenye kilimo wana hela nyingi tu, pamoja na mambo ya financial. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana, tunamshukuru sana. Ameamua mwenyewe kutuletea hizi fedha na anasema tunaenda vizuri. Kwa hiyo ameona hana mahali pengine pa kuzipeleka hizi hela, anazileta Tanzania kwa sababu tunajua kuzitumia, na hasa kwa sababu hata sheria zetu tumeamua kubana mafisadi, kwa sababu hataki hela yake anaihangaikia kule, halafu inakuja hapa inakuja inatumika ovyo.
Naye mwenyekiti mwenza wa taasisi ya Bill na Melinda Gates na mfanyabiashara maarufu tajiri Bill Gates amezungumzia hatua hii ya ushirikiano kati yake na Tanzania.
We work in health, that's our biggest area, and Tanzania's had some great progress in reducing child mortality.
Kwa kiasi kikubwa tumejikita zaidi katika masuala ya afya, na Tanzania inaonekana kupiga hatua zaidi kwa kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya uzazi, na tutahakikisha tunashirikiana kuimarisha huduma za afya ikiwemo kukabiliana na ugonjwa wa malaria, kuimarisha lishe na kukabiliana na utapiamlo.
There's more we can do on that. We work together on malaria and HIV a lot. And one of the new areas of emphasis is nutrition, to try to reduce the stunting and improve so that all the children achieve their full potential.
Vilevile tumetoa fedha zitakazoelekezwa katika sekta ya kilimo ambako zitasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao, kuzalisha mbegu bora na kuboresha ufugaji utakaoongeza chakula.
The last area is agriculture. A lot of exciting projects there to improve the productivity.
Mapema asubuhi, mgeni huyu alifika katika ofisi za Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto,
Well, in the same breath,
ambaye amefika hapa mwenyekiti huyo Bill Gates na kuzindua mpango huu wenye kurasa 51, mpango wa ukusanyaji wa taarifa zinahusiana na chanjo katika mfumo wa kielektroniki.
Kwa sababu kwanza itatusaidia kufuatilia masuala ya dawa tangu pale MSD anapozitoa mpaka anapozipeleka katika kituo, lakini pia kuna masuala ya chanjo. Kwa hiyo tukiwa na mifumo ya kielektroniki vizuri, inatusaidia pia kujua dawa gani zimepelekwa katika kituo hiki na ni dozi ngapi na wamepewa wagonjwa gani.
Haya ni mapinduzi makubwa ya teknolojia katika wizara hii ya afya kwa kutumia mfumo huu. Lakini je, ni wapi zitapatikana dola milioni 55 ili kukamilisha mpango huu ambao unahitaji dola milioni 70 baada ya leo kuchangiwa takribani dola milioni 15 na taasisi ya Bill na Melinda Gates? Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imewafikisha mahakamani vigogo watano wa zamani wa shirika la umeme TANESCO na msambazaji kutoka kampuni ya Dong Electronic Company Limited kwa tuhuma za kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 275. Vigogo hao ni aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TANESCO Robert Shemilu, aliyekuwa afisa ugavi Harun Mitambo, aliyekuwa mkurugenzi wa fedha Lusekelo Kasanga na mwanasheria wao Godson Makia pamoja na msambazaji Maritime Simba. Watuhumiwa hao wamesomewa mashtaka mawili mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Thomas Simba. Mashtaka hayo ni uhujumu uchumi pamoja na matumizi mabaya ya madaraka ambayo yameisababishia serikali hasara. Watuhumiwa wote wamekana mashtaka ambapo kwa pamoja wameomba dhamana. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo alitoa masharti ya dhamana ikiwa ni pamoja na kila mtuhumiwa kuwa na wadhamini wawili wanaoaminika na kila mmoja kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 40. Washtakiwa wataanza kusomewa maelezo yao ya awali Agosti 24 na kwa sasa wapo nje kwa dhamana baada ya kukidhi masharti ya dhamana. Majadiliano kati ya kamati maalum iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli na wawakilishi kutoka kampuni ya Barrick Gold Corporation juu ya biashara ya madini yanayochimbwa na migodi ya kampuni hiyo nchini bado yanaendelea jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo ni Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Mazungumzo hayo yalianza rasmi Julai 31 mwaka huu, lengo ikiwa ni kuleta usawa katika mikataba ambayo Tanzania na Barrick waliingia ili kuhakikisha hakuna anayemnyonya mwenzake katika biashara hiyo, lakini bado hatma ya mazungumzo haijajulikana. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Awali Watanzania waliweka dhana ya mazungumzo haya kuchukua siku chache na kutoa majibu ya majadiliano hayo, hali ambayo imekuwa ni tofauti na walivyodhani. Azam News imezungumza na Dr. Haji Semboja ambaye ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameweka bayana mambo mbalimbali ambayo yanafanya mazungumzo haya kuchukua muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kupitia makubaliano ya toka awali.
Kuna mambo mengi ya kujadiliana, ya kuelewana na aidha kukubaliana au kukataliana. Sasa swala hili ni la kiutafiti, ni swala la kiuchunguzi na ni swala ambalo lazima utaalamu unatumika. Kwa hiyo sio mikutano ile ya kawaida. Hawa inabidi wakae na kupitia kila hoja na kuangalia kwamba takwimu Na taarifa zilizokusanywa zina uhalisi gani au na uhalisia gani, ndipo waweze kupitia na kuelewana. Mchakato huu unabidi waweze kuwa na kujaribu kuona kwamba wanaelewana nini na kukubaliana nini. Kwa hiyo sio kitu ambacho ungesema kwamba kinawezekana kufanyika kwa siku moja ama kwa wiki moja ama kwa mwezi mmoja.
Katika hatua nyingine, Dr. Semboja amesema kuwa moja kati ya matokeo mazuri ya mazungumzo hayo ni Tanzania kuweka wazi kuwa imebadilika kisera, kisiasa na kiuchumi katika umiliki wa madini ambayo kwa njia moja ama nyingine itasaidia Tanzania kuendesha migodi yao wenyewe kwa maslahi ya taifa zima.
Kama tatizo hili ni la kimsingi linalotokana kwamba mwanzoni katika siasa ya kwetu, sera ya kwetu, sheria za kwetu na mifumo yetu yote, sote tulikubaliana na kwamba sasa hivi kuna mabadiliko ya kisera, ya kisiasa na kimfumo, kwa sababu tuna serikali ngeni au mpya, serikali ya tano ambayo ina mtazamo wa mabadiliko ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania wenyewe. Sawa. Kwa maana hiyo, hilo ni swala ambalo litabidi lijadiliwe katika ngazi zote na kukubaliana. Kwa kweli, kama tunaridhika na tunatosheka kwamba hawa wanachokifanya sicho kile tunachokihitaji, hakuna haja ya kuwa na malumbano, kuambizana kwamba wameiba au wamechukua kitu tofauti na kile tulichokubaliana. Ni kazi kuambiana bwana, tumebadilika, tunataka sasa utaratibu huu uje mpya ambao na sisi tutafaidika.
Rais aliunda kamati hiyo mara tu baada ya kupokea ripoti kutoka kwa kamati mbili alizounda mwanzo kwa ajili ya kuchunguza masuala ya uchumi na sheria kuhusu mchanga huo wa madini unaosafirishwa nje ya nchi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema msimamo wake ni kuwa wagombea wote wa uchaguzi mbalimbali unaoendelea kutojitangaza ili kuleta usawa kwa wagombea wa nafasi hizo na kusisitiza watambue watu wa nje si wapiga kura wao, hivyo basi wachukue fomu na kurudisha kimya kimya na kusubiri vikao kuamua. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Humphrey Polepole alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga juu ya ukimya wa uchaguzi huo ndani ya chama.
Kujitangaza ni jambo moja ambalo linaweza likateteresha msingi wa usawa. Si wote watapata nafasi ya kuzunguka huku na huko kujitangaza kwenye vyombo vya habari. Si wote watapata nafasi ya kusambaza taarifa zao mitandaoni na hivyo kuwafikia kwa namna moja ama nyingine wanachama wenzao ambao watakaa kwenye vikao vya uamuzi. Msingi mmoja wa mageuzi ni kuleta nidhamu kwenye chama chetu, na nidhamu maana yake kuheshimu maamuzi ya vikao. Nidhamu maana yake kufanya kila jambo kama tulivyokubaliana kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi katika vikao. Na tumekuwa na tatizo hapo kwanza kwa sababu mambo mengi yamefanyika nje ya vikao. Sasa tumesema ili kuleta usawa, wanachama wanaomba ridhaa wachukue fomu kimya tu, kwa sababu watu wa nje sio wapiga kura wao, lakini pia warejeshe fomu zao kimya tu, wasubiri vikao.
Lakini pia tungependa kufahamu kuhusiana na mchakato wa kuteua wagombea na taarifa za vikao vya ngazi ya chini kuzuia kuwakata wagombea hawa hadi ngazi za uteuzi. Hili unalizungumziaje?
Katika jambo hili, vikao vile vya mwanzoni vitatoa mapendekezo, na hata kama vina hoja dhidi ya mgombea, bado itahitajika hoja hizi zikusanywe na kupelekwa moja kwa moja. Inaweza ikatokezea kwamba mgombea ana matatizo makubwa kabisa ya kiuadilifu na akapewa adhabu tofauti na mchakato. Hilo linajadilika, lakini bado itakuwa nje ya mchakato wa uchaguzi. Lakini kama mtu ameshaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, basi uamuzi wake katika kikao cha uteuzi, na kikao cha uteuzi kikikuteua, ndio sasa utarejeshwa kwenye kikao husika kwenye ngazi ya tawi kwa ajili ya kupigiwa kura na wanachama au wajumbe wa kikao cha kufanya uamuzi. Kwa kukata majina, utaratibu huo hufanywa tu kwenye kikao husika cha uteuzi. Wale wengine watatoa mapendekezo kama ambavyo katiba inaelekeza.
Baadhi ya nafasi zimeonekana kuvutia wagombea wengi zaidi, hususan nafasi kama ya wenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii tafsiri yake ni nini ndani ya chama?
Wingi umeongezeka zaidi kwa sababu moja kubwa, kwamba mageuzi makubwa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi yenye kauli mbiu ya CCM mpya na Tanzania mpya yamerejesha kwa haraka na kwa kiasi kikubwa imani ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba sasa ile CCM waliizoea, CCM inayosimamia misingi, CCM inayosimamia haki, CCM inayotetea wanyonge, CCM inayohakikisha ya kwamba rushwa sio kigezo cha kupata uongozi, ndio hasa imeshika hatamu chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu ndugu Magufuli.
Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga. Rubani aliyetambulika kwa jina la David Mbale, mkazi wa Dar es Salaam, amefariki dunia baada ya ndege aliyokuwa akisafiria kuanguka ikitokea Arusha kuelekea Serengeti mkoani Mara. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Arusha, naibu kamishna Charles Mkumbo, ndege hiyo aina ya Cessna 206 ilianza safari saa 1 asubuhi ikiwa na rubani huyo peke yake, na ilipofika saa 4 taarifa zilipatikana kuwa ndege hiyo imeanguka. Mwili wa rubani huyo umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru na uchunguzi bado unaendelea. Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary, mwenzangu kule Nairobi ni Ivona Kamuntu. Usiende mbali.
Karibu tena, hii ni Azam News kutoka hapa Azam 2 kule Dar es Salaam, Tanzania. Yupo Charles Hilary, mimi naitwa Ivona Kamuntu kutoka hapa Nairobi, Kenya. Wafuasi wa mgombea kiti cha rais kupitia NASA ambao ni muungano wa vyama vya upinzani nchini Kenya, Raila Odinga, katika mji wa Kisumu ambako ni ngome yake, wamejitokeza mitaani kushangilia baada ya afisa mwandamizi wa NASA Musalia Mudavadi kutoa madai kuwa takwimu za tume ya uchaguzi zinaonyesha Raila alipata kura zaidi na anastahili kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais. Mudavadi amedai kuwa upinzani una takwimu kamili kutoka katika mifumo ya kompyuta za IEBC zinazoonyesha Raila amepata zaidi ya kura milioni 8 dhidi ya mpinzani wake Uhuru Kenyatta ambayo amedai amepata kura zaidi ya milioni 7. Mwandishi wetu Idi Wesu alihudhuria kikao cha waandishi wa habari kilichoitishwa na Mudavadi.
Milango ya saa 4 asubuhi muungano wa NASA uliitisha wanahabari katika ofisi kuu zao, japo ilitubidi kukaa kusubiri hadi saa 7 baadaye ndipo kujitokeza na kushinikiza tume ya IEBC kumtangaza Raila ndiye mshindi wa kiti cha urais.
Evidence. I'm not a lawyer and I demand evidence. There's a process there and our lawyer IEBC sources furnishing us with the actual presidential election results contained in their database. The data, which confirms the authentic and legitimate results of the presidential election, shows that the two leading candidates obtained the following votes. Raila Amolo Odinga, 8,041,726 votes. Uhuru Kenyatta, 7,755,428 votes.
NASA wanasema wana ushahidi wa kutosha juu ya ushindi wa Raila, japo hawako tayari kutaja chanzo chao.
The information we are giving you is from the IEBC's own database. And by the way, if you live in Kenya, whistleblowers are protected. There's a protection program for whistleblowers. And you know what has happened to some people who have come out with information, the kind of information that lady is looking for. If you're living really in Kenya, you are such a person who would even endanger the life of a journalist. And by the way, even journalists, we protect our sources even from journalists, and that is allowed under the law.
Lakini mwisho wa yote ni hatua gani NASA watachukua endapo IEBC hawatomtangaza Raila?
I think if he's going to speak, I would like to say that Honorable Raila Odinga will speak after the final declaration is made. All right? So the question is that When we are told at the appropriate time, whether it is within a court of law, then we shall present our evidence.
Wakati haya yote yanajiri, IEBC nao wameendelea na zoezi la kupokea matokeo ya kura ambayo yalikuwa bado hayajawasilishwa kwao. Kutoka hapa jijini Nairobi, mimi ni Idi Uwesu, Azam News.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC leo imesema kuwa inatarajia matokeo yote ya kiti cha rais yanaweza kuwa yamefika kwenye kituo cha kupokelea na kujumuisha kura kesho Ijumaa mchana kwa ajili ya kuhakikiwa, ingawa siku ya kutangazwa rasmi haijatajwa. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati ameusihi umma wa Kenya kuwa na subira mpaka pale taratibu zote zitakapokuwa zimekamilika. Vile vile waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa wakiwemo AU, Jumuiya ya Madola na Carter Center wamesema wameridhishwa na mwenendo wa uchunguzi, lakini wametaka madai ya upinzani yasikilizwe kwa uzito wake. Nurdin Selemani ameandaa maelezo yafuatayo.
Wakenya sasa watalazimika kusubiri mpaka Ijumaa ndipo wafahamu nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kutokana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kusema bado ina kibarua cha kuendelea kupokea na kuhakiki fomu nambari 34A.
We are working hard to ensure that we get the final results within the time possible.
Tunafanya kazi kwa nguvu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya mwisho mapema iwezekanavyo.
We expect that all the presidential results from returning officers will reach the National Tallying Center by 12 p.m.
Tunatarajia matokeo ya rais kufika kituo cha kujumlishia kura saa 6 mchana kesho, ambayo ni Agosti 11. Tunaviomba vyama vyote kuendelea kuwa watulivu, hasa kwenye kipindi hiki tata.
tomorrow, that is the 11th of August. Especially at this
Tume ipo kwa ajili ya kushughulikia kila jambo ambalo wadau wanataka linalohusiana na mchakato wa matokeo.
commission is available to address any concerns related to the results management process.
Waangalizi wa uchaguzi huu nao pia wameweza kuzungumza na wanahabari hapa jijini Nairobi na kueleza mwenendo wa uchaguzi wa namna ambavyo wameona kulingana na kura ambazo zilipigwa siku ya Jumanne ya Agosti 8.
We call on all the candidates,
Tunataka wagombea wote, awe mshindi au aliyeshindwa, kuheshimu utawala wa sheria.
whether they are victors or losers in this race, to work within the rule of law and a legitimate dispute process in order to challenge any aspect of this election where they have evidence.
Kuna nafasi ya kuhoji uchaguzi huu mahakamani wakiwa na ushahidi.
Accordingly, we can say that the processes as we were able to observe, up to and including the counting of the votes at the polling stations and their transmission to the IEBC and so on, met the standards set by Kenya and the AU for the conduct of democratic elections.
Tukasema kwamba mchakato wote tulivyoona kuanzia kuhesabu kura kwenye vituo na kusafirishwa hadi IEBC vimefanyika kulingana na viwango walivyojiwekea Kenya na hata AU kulingana na demokrasia ya uchaguzi.
Our overall conclusion is that the opening, voting, closing, and counting process at the polling stations on 8 August 2017 were credible, transparent, and inclusive.
Jumuisho letu la mwisho linaonyesha tangu kufunguliwa vituo hadi kufungwa, zoezi hili lilikuwa wazi, uhuru na jumuisho hapo Agosti 8. Tunawapongeza Wakenya, IEBC, mawakala na wagombea, vyombo vya habari na wote kwa kushiriki kidemokrasia kwa kuheshimu sheria kwenye uchaguzi huu wa Agosti 8.
We commend and congratulate the Kenyan voters, the staff of the IEBC, political party agents and candidates agents, the media, and all security personnel for their commitment to the democratic process. They were efficient in the conduct of their respective roles, which contributed to the conduct of a peaceful poll on 8th August 2017.
Kwa sasa maafisa wa IEBC wanaendelea kibarua cha kuhakikisha kwamba wanapokea na kukagua fomu nambari 34A na ile 34B kabla ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yanalingana na kisha kuwatangazia Wakenya nani ambaye ameibuka mshindi wa kinyang'anyiro cha urais. Nurdin Selemani, Azam News, Nairobi, Kenya.
Wakati pande zote husika zikiendelea kusubiri matokeo yatangazwe, hofu imetanda sehemu mbalimbali za Kenya kulingana na mgombea anayeungwa mkono. Kumekuwa na maandamano ya ghasia katika kitongoji cha Walalahoi cha Kawangware na kwingineko. Polisi wametumia risasi za moto kutawanya waandamanaji hao. Mtu mmoja alijeruhiwa katika tukio hilo. Sauda Hussein ana maelezo zaidi.
Taharuki imeendelea kuenea katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, huku ikiaminika kuwa watu wanne wamepoteza maisha kutokana na vurugu. Katika eneo la Kawangware, Nairobi, maandamano yameendelea baada ya mgombea urais wa chama cha upinzani Raila Odinga kutangaza kudukuliwa kwa matokeo ya urais. Odinga bado ameendelea kusisitiza kuibiwa kwa kura kwa kile anachodai mitambo ya IEBC kudukuliwa na mtu miongoni mwa wale waliohusika katika kifo cha Chris Msando. Mmoja wa waandamanaji amefyatuliwa risasi na askari na kukimbizwa hospitali.
Wananchi wamekuwa wakisubiri matokeo kwa hamu ya nani anatarajiwa kuwa rais wao mpya, huku Uhuru Kenyatta akiendelea kuongoza katika kinyang'anyiro hicho dhidi ya hasimu wake Raila Odinga. Tofauti na ilivyozoeleka, baadhi ya maeneo ya Nairobi hali imeendelea kuwa shwari, huku idadi ya watu ikiwa ni ndogo na maeneo mengi ya biashara kufungwa. Nchi hii yenye watu zaidi ya milioni 40 wameendelea kuwa watulivu, huku wakisisitiza amani kuwa jambo namba moja kwa mustakabali wa nchi yao.
Kwa wale wenye labda wako na upingamizi juu ya matokeo ya kura, pia naombea wasitufanye sisi, kwa sababu kwa njia ingine ama ile sisi tunaanza kuwa na hofu kwamba labda kuna vurugu ama kuna nini itatokezea, lakini yote tunasema tunataka amani.
Kwa sababu tuko na tume ya uchaguzi na hiyo ndio ambaye inatoa uamuzi. Mimi nahimiza vijana ama Wakenya wenzangu tuweze kuwa watulivu na tungojee matokeo.
Odinga mwenye miaka 72 ambaye anapeperusha bendera ya NASA ametuhumu hujuma za kuibiwa kura katika mbio zote za urais alizowahi kushiriki. Nikiripoti kutoka katika jiji la Nairobi, Sauda Hussein, Azam News.
Kuchelewa kutangazwa kwa matokeo hayo ya uchaguzi kumeanza kuathiri shughuli za kiuchumi katika maeneo mbalimbali ya Kenya na hata mipaka ya nchi jirani. Je, kwa Wakenya walio ng'ambo ya mipaka ya Uganda wanaishi vipi katika mazingira hayo? Mwandishi wetu Kasim Kaira amepiga kambi katika mpaka wa Busia baina ya Kenya na Uganda alikotuandalia taarifa hii.
Busia, Sofia, asubuhi ya Alhamisi. Siku ya pili tangu kura ya Kenya na bado matokeo ya mwisho hayajatangazwa. Maisha yanaanza kurudia polepole, ila ufa wa kutojua mshindi umegubika juhudi za kurejesha maisha kamili. Bado kuna hatihati katika imani ya kuendeleza kazi hapa. Mfano ni kama katika usafiri.
Mabasi ambayo kawaida hufanya safari zake kuvuka mpaka kwenda ng'ambo na ng'ambo yametolewa upande wa Kenya ambapo kawaida huwa yamepaki, yakaletwa upande wa Sofia nchini Uganda kama njia ya tahadhari kuhakikisha kwamba ikitokea chochote mabasi haya yasijikute katika hali ngumu. Siku ya jana Jumatano, mabasi mawili tu ndio yalivuka na mojawapo ya mabasi hayo likarudishwa baada ya kusikia kwamba kulikuwa kuna vurugu maeneo ya Kisumu, maeneo ya Nairobi, ambapo wasiwasi hiyo ililetea labda kwamba huenda hali hiyo ikasambaa kwengine, na kwa hivyo kama njia ya tahadhari mabasi haya yote yalisimamishwa.
Sasa kama mimi broker, gari ya Uganda ikata kuingia Kenya, siwezi pata kitu ya kula, na gari ya Kenya ikata kuingia Uganda, siwezi pata chakula. Kwa jinsi tunategemea kwa magari, zikiingia Kenya tunapata pesa, zikitoka Kenya zikiingia Uganda tunapata pesa.
Lakini wengine tayari wanaangalia mustakabali wao waliko na Kenya wanayotarajia kuona. John Njoroge maarufu kama Dr. Key ni Mkenya mkazi wa Busia upande wa Uganda. Anaendesha kazi ya kutengeneza funguo, kazi aliyorithi kutoka kwa baba yake.
Mimi kwa kweli niliweza kwenda Kenya pale katika St. Joseph Girls na nikaweza kuvote, na vile nilivote hakukuwa na shida yote mpakani, tulivuta mpaka vizuri, tukaenda kule tukatupa kura zetu na kisha tukarejea kazini kwetu tukagojea matokeo.
Sasa kama jamii ya Wakenya ambao mnaishi hapa, mara nyingi mtakuwa ni watu tofauti, ni makabila tofauti, mnajihisi vipi? Mnaishi vipi?
Si tunaishi salama sana, tunapenda sana kuishi hapa.
Hakuna uhasama wowote yani kati
Hakuna hata na ujirani, tuko na usalama, tunapendana sana, tuko wandugu zaidi, na Waganda wanatupenda nasi tunawapenda.
Sasa pendekezo lako kuhusu mustakabali wa Kenya yenyewe kufuatia uchaguzi, ungependelea nini? Pendekezo lako lingekuwa lipi?
Pendekezo langu ningependa kuwe na amani, kusiwe na vita yoyote, kwa maana hatupendi, kwa maana mandugu zetu wako kule, tuna mashangazi wetu na hata jamii zetu wako kule, na pia watu wetu wako kule.
Dr. Key ni mmoja wa mamia au maelfu ya Wakenya ambao wana shughuli zao upande wa mpaka wa Uganda. Juma Ochieng ni mwingine.
Tulipiga kura mzuri, hakuna kelele yoyote. Tukarudi sasa hii tunaendelea na kazi yetu kama kawaida. Wateja wanatoka Kenya huko. Sasa saa hii tuko na makaa zimejaa tu hapa, sasa hakuna mwenye ananunua kwa ajili ya uchaguzi. Kazi imeharibika. Mimi nataka amani iendelee, watu wasipigane. Ule president mwenye watachagua aendelee tu mzuri.
Wakenya wote niliozungumza nao wanataka Kenya moja.
Tofauti ni nani wanapendelea kuipeperusha bendera ya taifa hilo. Kuna kama hawa wapiga kura wapya ambao wanachagua kwa mara ya kwanza. Ndoto yao ni moja.
Jisikia vizuri sana na kusema kwamba niko strong na niko sure ni amani tu.
Na naombea Kenya ikose kuwa na vita. Naombea tu peace.
Mamlaka za Uganda zimewekwa kwenye tahadhari kuhakikishia watu usalama wao na mali zao. Juhudi mpya zimewekwa kuhakikisha idadi ya Wakenya waliomiminika mjini hapa na kukodesha nyumba kwa miezi miwili hadi minne hawawi chanzo cha usalama mdogo. Kasim Kaira, Azam News, Busia, mpaka wa Uganda na Kenya.
Na basi kujadili hali halisi inayoendelea hapa nchini Kenya, mwenzangu Charles Hilary anaye Abdulkarim Atik hapo Dar es Salaam, Tanzania.
Asante sana Ivona. Atiki tayari amekuja mapema kabisa kuweza kuzungumza. Atiki, tuangalie kwa jicho la Tanzania uchaguzi huu. Lipi jema ambalo tunaweza tukalichukua na lipi tuliache kwa manufaa ya uchaguzi wetu unaokuja?
Mimi nadhani jema ni wananchi wa Kenya kwa safari hii, kwa sababu safari zote kumekuwa uchaguzi wa Kenya haujawahi kuwa uchaguzi wa rais, haujawahi kuwa lele mama, na siku za nyuma wamepata matatizo makubwa. Nakumbuka mwaka 2007 takriban watu 1200 walipoteza maisha na watu 600,000 wakawa wakimbizi ndani ya Kenya yenyewe. Mwaka 2013 wakafa watu 300. Lakini safari hii tunaona Wakenya wameamka, pamoja na rapsha ilikuwa kubwa, lakini kidogo tunaambiwa watu wawili kama hivi, au labda vyombo vingine vinatangaza watatu wanne, lakini hawajatangaza zaidi ya watu watano. Kwa hiyo ina maana Wakenya, wananchi wa kawaida wameona ile kuhemuka na maneno ya tashwishi ya wanasiasa kuwaingiza katika fujo wameacha, na hili ni jambo la kujifunza, sababu walipata madhara makubwa sana katika uchumi katika fujo zile zilizopita. Na hata safari hii uchaguzi huu umegharimu pesa nyingi kuliko wakati wowote katika historia ya Kenya. Wametumia fedha za Kenya bilioni 49.9. Ni fedha nyingi.
Atiki, tumeona hapa Musalia Mudavadi akizungumza na kuitaka tume ya uchaguzi ya Kenya imtangaze Raila Odinga kwa sababu anadai wao katika kuangalia data zao wanaona kwamba Raila amepata kura nyingi kuliko Uhuru Kenyatta. Lakini pia tulikuwa tunasikia jana juzi Raila Odinga akisema kwamba matokeo haya yasitangazwe polepole hadharani. Upinzani ndio umekuwa kidogo na wasiwasi. Unaitazama vipi hali hii?
Kenya imekuwa na tatizo la kutoaminiana. Yaani hili ni tatizo kubwa sana, hasa kuhusu hizi kambi mbili. Kambi ambayo muda wote inajulikana, kambi ya mara itaitwa ODM ama itaitwa NASA, lakini ni kambi ya Raila Odinga ambaye ndio kinara wa opposition kihistoria katika nchi ya Kenya, na kambi ya kina Kenyatta. Hawaaminiani wenyewe, hawaaminiani kwa sababu hata wakati wa uchaguzi uliona wakati wa kampeni bado kulikuwa na shutuma nyingi sana kwamba kutakuwa na wizi, kutakuwa na wizi. Na hata alipouliwa yule mtaalamu wa mambo ya kompyuta hasa katika mambo ya kuhesabu kura, Chris Msando, opposition walisema, upinzani walisema kwamba ni njama hizo za watawala ruling party au Jubilee. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho wamekosa imani. Ndio maana unaona kwamba walikwenda mahakamani. Kwanza walisema NASA walitaka zitangazwe kwa kwenye kompyuta tu, lakini baadaye mahakama ikasema hapana, pia lazima zitangazwe kwa kutumia form namba 34 A na form namba 34B, ambazo kwa bahati mbaya sana tume ilianza kutangaza provisions, yani matangazo ya awali, matokeo ya awali bila kuzitumia zile fomu.
Matokeo ya awali.
Hapo ndio zogo lilipoanza.
Atiki, kwa kifupi tu, matokeo kadri tunavyoona yanatoka kwamba Uhuru Kenyatta yuko mbele. Nini nguvu ya upinzani Kenya, na hasa katika Eneo la Afrika Mashariki, wapinzani wanajifunza nini kutokana na uchaguzi huu wa Kenya?
Upinzani Kenya uko well organized, na unaona hata kwenye hayo majimbo, unaona kama kule Mombasa, unaona kwamba kuna maeneo kwa maana ya uwakilishi katika vyombo vya dola kama seneti ama bunge ama governors wanapata, lakini inaonekana upinzani una ajenda ya mtu mmoja, ajenda ya Raila Odinga kuingia Ikulu. Hii ajenda hii ndio inayumbisha upinzani. Mara nne zote opposition kubwa namna hiyo haiwezi kuwa na mtu huyo huyo mmoja.
Afrika Mashariki wapinzani wanaweza kujifunza nini?
Wanajifunza kwamba wajenge upinzani kama taasisi, wasijenge upinzani kwa kutumia mtu. Ukishatumia mtu katika upinzani, upinzani hauwezi kukua.
Tukushukuru sana Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kimataifa.
Asante.
Tulikuwa naye hapa tukijadili haya na yale. Bado upo nasi Azam 2 katika taarifa yetu ya habari hapa Dar es Salaam. Uko nami Charles Hilary, Nairobi pale tunaye Ivona Kamuntu. Usiende mbali.